Someone who have already been God and been saved.
Mafundisho hayajalengwa kwa watu wasiookoka,
Teachings are not there for the people who are not saved.
kwa sababu mtu ambaye hajaokoka hataelewa,
Because someone who have not yet been saved will not understand.
kwa sababu mafundisho ni mafumbo matupu ya Mungu.
Teachings are so in symbolic, figurative ways.
Maana yake Mungu anapofumbua kinywa chake kusema na sisi, anasema kwa mafumbo.
So when God opened his mouth to speak with us, speaks in figurative way.
Ndio maana ukitaka kujua mafunzo lazima kwanza uokoke,
That's why if you want to know teachings, you might be saved first of all.
alafu ndio ufundishwe sasa.
Then you being teaching.
Lakini kama hujaokoka unafaa kuhubiriwa kwanza,
But if you are not yet being saved, you are there to be gospel.
mpaka uhubiriwe ndipo uamini uokoke.
Till to be preached, then you can believe and be saved.
Kwa hiyo mafundisho ni kwa ajili ya wale waliokwisha kumwamini Yesu.
So teachings are there for the people who are ready believe in God.
Mahubiri ni kwa ajili ya wale ambao hawajamwamini Yesu.
Preachers, it is for the people who are not yet believe God or Jesus.
Kwa hiyo ukishaamini Yesu,
If you have already believed Jesus,
maana yake unakuja kwenye ushirika na Mungu,
it means that you come into fellowship with God.
unakuwa mtoto wa Mungu
You become a son of God
baada ya kuamini,
after believing,
sio kabla ya kuamini.
not before believing.
Mungu hawezi kukufanya kuwa mshirika na yeye wakati hujaamini,
You cannot become a fellow of God before you believe.
isipokuwa mpaka uamini kwanza,
Till you believe first.
ndipo atakufanya kuwa mshirika na yeye.
Is where he can take you to be a fellow with him.
Anapokufanya kuwa mshirika na yeye, anakuleta katika nyumba ya Mungu.
When he makes you to be a fellow with him, it means that he brings you to the house of God.
Na akikuleta katika nyumba ya Mungu, anakufanya wewe kuwa sehemu ndani ya nyumba ya Mungu.
And when he bringeth you in the house of the Lord, he makes you to be a part and a parcel of the house of the Lord.
Sasa hapo ndipo unapoketi kuanza kujifunza,
Is where you sit and you start to learn.
na hapo utaanza kuelewa kitu anachosema.
And there you will start to understand what is saying about.
Hapo ndipo utaanza kujua anachokisema.
Is where you will start to know what is saying about.
Ukishakaa ndani ya nyumba ya Mungu,
When you dwell in the house of the Lord,
unaanza kuielewa lugha ya familia,
you start to understand the language of the family,
lugha ya baba wa familia.
the language of the father of the family.
Ndio maana mtoto anajifunza lugha kutoka kwa wazazi.
That's why a kid learns a language from his or her parents.
Ni pale baada ya kuzaliwa
Is there after being born,
anakuwa sehemu ya familia ile,
he or she becomes a part and parcel of the family.
na ndani ya familia ile anaanza kujifunza lugha ndani ya familia.
And in that family, starts to learn the language in the family.
Anaijua sauti ya baba,
He or she can know the voice of the father.
anaijua sauti ya mama,
He can know the voice of mother.
anaijua sauti ya kaka au ya dada.
Can know the voice of brother or sister.
Ni ndani ya familia.
It is in the family.
Tatizo ni kwamba
The problem is what?
unapoamini, usipoingia ndani ya familia,
When you believe, if you want to enter in the family and to become a part and parcel of the family, and to be even in the house of the Lord,
ukafanywa sehemu ya familia kama mwana ndani ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba ya Mungu ni kanisa,
whereby the house of the Lord is the church.
hata kama ukijifunza namna gani,
Even when you learn how much,
hauwezi kufikia ujuzi wa kweli.
you will not become You might be a son
ndani ya nyumba ya Mungu, na ukishafanyika mwana ndani ya nyumba ya Mungu,
in the house of God. And when you become the son in the house of the Lord,
unajifunza ndani ya nyumba ya Mungu,
you learn in the house of God.
unakuwa ndani ya nyumba ya Mungu.
You grown up in the house of God.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Unapokuwa kiroho,
When you grown up spiritually,
haukui nje,
you're not grown up physically.
unakuwa ndani,
You grown up internally.
unaonekana nje.
But it reveals outside.
Unakuwa ndani,
You grown up inside first, then you reveal outside.
unaonekana nje. Ni kama hivi, ukiwa na hekima ndani yako,
It seems like when you have a wisdom in you,
hakuna mtu anaweza kaiona hekima ndani yako kwa nje,
no one who can see the wisdom physically.
lakini mpaka akae karibu na wewe
But till when someone comes closer to you and then sees the wisdom comes in you.
ataiona hekima inayotoka ndani yako. Kwa hiyo mtu anapokuwa kiroho
So when someone grown up spiritually, grown up internally,
anakuwa ndani. Sasa hapo nitakwambia kwa sababu gani watu wengine hawakui kiroho.
I'm going to tell you why other people are not growing spiritually.
The reason why, sababu ni kwamba hawako kwenye ushirika wa ndani.
The reason is they are not in fellowship, internal fellowship.
Sasa kama hawako kwenye ushirika wa ndani,
And if they are not in internal fellowship,
wanaweza kuonekana nje ni watumishi,
they can be seen physically,
lakini ndani hawana kiroho,
but internally, they are not spiritual.
hawajakuwa kiroho,
They have not yet grown up spiritually
kwa sababu hawana ushirika na Yesu ndani.
because they don't have fellowship with Jesus Christ.
Hii ndio maana Yesu alisema
That's why Jesus said
kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 7,
in the book of John chapter 15, verse 17, if you will dwell in me, and my words are be in you,
ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mnalolitaka
ask for whatever you want, it will be happening.
mtatendewa. Ni ndani, it's not outside, ni ndani.
It is in. Sio nje. It is inside.
Kama hujakuwa na ushirika ndani,
So if you don't have a fellowship inside,
vyovyote vile hata ukiomba
whatever you ask, you pray, you cannot be answered.
huwezi kujibiwa. Ombi la mtu aliyoko nje
A prayer of someone who is in outside
si lingine zaidi ya kutubu.
and not otherwise, rather than being humbled before God.
Mtu ambaye hajaokoka
Someone who has not yet been saved
amepewa nafasi moja tu
has given one chance
ya kutubu, sio ya kuomba mahitaji.
to put aside his or her sins, not asking for prayer points.
Amepewa nafasi ya kutubu.
He or she has given a chance to put out his or her sins.
Mtu akishaokoka
When someone has already been saved, become a son of God,
akafanyika kuwa mwana wa Mungu, amepewa nafasi ya kuomba juu ya mahitaji.
has given an opportunity to pray over prayer points.
Kwa hiyo ni makosa mtu asiyemjua Mungu,
So it is very mistake someone who don't understand God, someone who don't believe Jesus, to bring his or her prayer points to God.
asiyemwamini Yesu, akapeleka mahitaji yake kwa Mungu. Mungu hawezi sikiliza mahitaji hayo.
God cannot even listen those kind of prayer points.
Ili Mungu asikie, sharti la kwanza lazima awe amempokea Yesu.
For God to hear, the first command might someone have already received Jesus.
Ndio maana sasa Yohana sura 15 mstari wa 7,
That's why in the book of John 15, verse 17, when you will dwell in me, and my words are dwelling in you, ask for whatever you want, shall be happen.
ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mnalotaka mtatendewa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ninyi si mnajua mko kwenye mitandao, si ndio?
I didn't know that you are in social media.
Hata Vodacom wana vigezo na masharti kuzingatiwa, si ndio? Si ndio? Na mambo ya mbinguni yako hivyo hivyo, vigezo na masharti kuzingatiwa
Even heavenly things are the same. Yes. As you may see.
mpaka ukidhi vigezo vile.
Till you have your qualifications.
Sasa unapozungumza ushirika na Yesu,
So when you are talking about fellowship with Jesus, in the book of Hebrew, chapter 3,
tusome kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa 6.
Mstari wa 6. Mtu mmoja tusome.
Someone can read for us Hebrew chapter 3.
Ya Mungu.
When you get saved, we come to, we built as the house of God.
Na hii ndio nyumba Mungu aliahidi.
And this is the house which God promised.
Ukisoma kwenye Yohana sura ya 14,
When you read in the book of John chapter 14, from verse 1,
kuanzia mstari ule wa kwanza, anasema, anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
he tells his disciples, don't be troubled. In the house of my Lord there are so many dwellings.
kama sivyo nisingewaambia.
If not that, I have not even tell you.
Naenda kwa Baba kuandalia makao,
I'm going to Father to prepare.
nikisha waandalia makao nitarudi niwakaribishe.
After being prepared where I will be, I will tell them to welcome you.
Naomba mtu mmoja tusomee Yohana sura ya 14 mstari ule wa 7.
The book of John.
Asante. Nyumba ya Mungu ambayo Yesu alikuwa anaongelea, hakuwa anaongelea magorofa,
When you are talking about the house of God, which Jesus was speaking about, he was not speaking about
hakuwa anawaongelesha kwamba kuna magorofa mahali watakwenda kuingia.
so highest buildings.
Listen to this,
Sikiliza hapo.
ni ili usidanganyike. Hakuna magorofa ambayo Yesu alikuwa anawaahidi wanafunzi wake kwamba watakwenda kuingia. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wengine wanaowaza mbinguni kuna magorofa kama yale ya China, yale ya Marekani. Ndivyo watu wanavyowaza, lakini ni upotofu mkubwa. Hakuna kitu kama hicho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ukae tu hapa mbinguni, malaika wanahenyeka na matofali kujengea ghorofa wewe ukaingie. Hebu eleweni.
Get understand.
Bwana asifiwe. Mtu asije akakudanganya na kwambia nimeenda mbinguni kuna magorofa magorofa magorofa. Atakuwa amechukuliwa akapelekwa China.
Don't be like with anybody.
Atakuwa amechukuliwa akapelekwa labda Marekani. Ipo, inawezekana hivyo. Atakuwa amechukuliwa akapeleka somewhere else.
Maybe someone has taken to America.
Lakini nyumba ya Mungu, Waebrania sura ya 3 mstari wa 6, nyumba ya Mungu ni mimi na wewe,
But the house of God, the house of God is me and you.
ni sisi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake habari ya kanisa.
So Jesus was telling his disciples about church.
Maana yake kanisa lilianza baada ya Yesu kufa na kufufuka.
The church started after Jesus died and resurrected.
Matendo ya Mitume sura ya 2. Matendo ya Mitume sura ya 2.
Acts,
Yesu analianzisha kanisa.
the book of Acts, Jesus started the church
Hapo ambapo Roho Mtakatifu alishuka,
where the Holy Ghost power came,
Yesu akawakaribisha wanafunzi wake.
and Jesus welcomed his disciples.
Hii ina maana Yesu alitangulia kuingia kwenye kanisa kabla ya wanafunzi.
It means that Jesus entered in the church before disciples.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know whether there's someone who understands.
Sio sisi tunaomkaribisha Yesu ndani ya kanisa, ni Yesu ndiye anayetukaribisha sisi,
We are not the one. We are not the one who welcomed Jesus in the church, but Jesus welcomed us.
kwa sababu yeye ndiye aliingia wa kwanza
Because the one who entered first
ili wanafunzi wake wafuate.
for his disciples to follow.
Kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 2
In the book of Acts chapter 2,
ikatimia, lile kanisa likaanza, na lile kanisa ni watu
it became that church started. And that church are people who are built in fellowship,
waliojengwa katika ushirika, waliokuwa pamoja kiroho.
who are grown up together spiritually.
Hao ni nyumba ya Mungu.
Those are the church of God.
Kwa hiyo hatuna nyumba ya Mungu nyingine tunayoitarajia.
So we don't have another church of God which we are looking for.
Ukikosa kuwa mtoto katika nyumba ya Mungu ambaye ni kanisa, umekosa kila kitu.
If you miss to become a child in the house of the Lord, you have missed everything.
Kwa maana hii ndiyo nyumba ya Mungu.
Because this is the house of God.
Kuwa kwenye ushirika huu ndio nyumba ya Mungu.
To be in this kind of fellowship in the house of God,
Mitume na manabii walimlilia Mungu waingie kwenye nyumba ya Mungu,
prophets and apostles to enter in the house of God.
lakini wengine walikufa kabla ya kuingia kwenye nyumba.
But some of them, they dead before enter in the house of God.
Angalia, soma kwenye Waebrania sura ya 27 mstari wa
Read in the book of Hebrews chapter 27.
anasema neno moja nalitaka kwa Bwana,
One word I ask to the Lord,
nalo ndilo
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni
na mji wa Mungu aliye hai,
na Mungu, mji wa Mungu aliye hai,
Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi,
Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika wengi,
mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza,
walioandikwa mbinguni.
ambao waliandikwa wapi? Come on, am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Sikiliza.
Listen.
Haleluya. Yesu siku ile aliposhuka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, aliingia ndani ya kanisa kwa njia ya Roho Mtakatifu akiwa na majeshi ya mbinguni
When Jesus came, he entered in the church.
pamoja na roho za watu waliokamilika. Leo nikuzungumzia hivi uelewe.
And all spirits of perfect people,
Ina maana roho za watu waliokamilika ni kama akina Ibrahim, akina Ayubu, akina Musa, akina Elia, wote walisubiria waje waingie pamoja na sisi katika nyumba ya Mungu.
the spirit,
Maanake hawakuingia kabla ya hapo, hawakuingia, walisubiria mpaka waje waingie pamoja na sisi.
they were not entered till they were waiting to enter with us.
Angalia, angalia, ukiangalia kwenye Waebrania sura I think ya 10, kuanzia mstari wa 38.
When you look in the book of Hebrew, chapter 10, I think, Hebrew chapter 10.
Hebu niangalizie hapo. Anasemaje? Anasema watu hao wote wangali wakitazamia ile ahadi, wakafa kabla hawajaipokea, kwa sababu wasingelipokea pasipo sisi.
Waebrania sura 11.
11. Kitu kilicho bora, ili wao wasifanye nini? Wasikamilishwe pasipo sisi. Maana yake wasiingie kwenye ile nyumba pasipo sisi. Kwa hiyo akina Abraham, akina Musa, akina nani hawakwenda isipokuwa mpaka wakamilishwe pamoja na sisi. Listen to this people.
Sikiliza hapa watu wa Mungu.
Hallelujah. Musa, akina Musa, akina nani na wote unaowafahamu mpaka akina Elia hawakuingia mbinguni kabla ya Yesu.
Moses and other people to whom you know, they didn't enter in heaven before Jesus.
Hawakuingia mbinguni kabla ya Yesu. Hapana, hawakuingia kabla ya Yesu.
They didn't enter in heaven before Jesus.
Kwa nini hawakuingia kabla ya Yesu?
Why they didn't enter?
Ukisoma katika Waefeso sura ya 4, ukianzia mstari ule wa 4, anasema yeye ndiye aliyekwenda chini sana, alafu akaenda juu sana kuliko mbingu zote, ambapo mahali ambapo hakuna mtu alifika.
When you read in the book of Ephesians, chapter 4,
Ukija kwenye Yohana sura ya 3, Yesu anashuhudia, anasema hakuna aliyemuona Baba isipokuwa Mwana
no one who saw God, who saw Father,
aliyetoka kwake. Maana yake hakuna mtu ambaye angeshuka kushuhudia habari za mbinguni ila Yesu.
mean that there's no anyone who were there to testify the things of God.
Listen to this people. Kanisa ni lango la mbingu.
The church is the door of heaven.
Na Yesu ndiye alisema mimi ndio mlango, kwamba mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo mimi, mpaka apite kwa njia yangu mimi.
And Jesus is the one who said, I'm the door. So you will not go to the Father till you pass to me.
Maana yake akina Abraham, akina nani walisubiria mlango ufunguliwe,
Abraham and other people, they are waiting for the door to be opened.
na usingefunguliwa mpaka Yesu amalize kazi ya kufa.
And he was not allowed to be opened before Jesus was dead.
Oho! Ndio maana unapokwenda kwenye kitabu cha Mathayo sura 16, anaonekana Musa na Elia kwenye mlima wa maombi,
That's why when you go in the book of Acts chapter 17, it sees Elijah and Moses in the hill prayer.
anazungumza nao na wanafunzi wanaona. Petro anasema tutengeneze vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha kwako na kingine cha Elia. Kwa kuweweseka kwa jinsi alivyoangalia, alivyoona. Kwa nini? Musa hakuwa ameenda mbinguni wala Elia hakuwa ameenda mbinguni. Ndio maana walikuwa wanasubiria kumtia moyo huyu Yesu amalize kazi ya kanisa ili wote waingie katika kanisa kwenye lile lango la mbinguni. Ndio maana sasa ukisoma Biblia unaona lile lango kwenye Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 22 kwamba sisi ni wazaliwa wa kwanza wa lile kanisa la wazaliwa wa kwanza ambao majina yetu yameandikwa mbinguni, na pale ndipo lilipo lango la mbinguni. Sikiliza, unajua kwa nini ninawafundisha hiki kanisa?
Listen. Do you know why I teach this church?
Usipotambua umuhimu Wa kanisa leo.
If you want to understand the importance of church today, if we want to understand,
Usipotambua, usipotambua, usipotambua umuhimu wa kanisa leo, ukipoteza ushirika ndani ya kanisa leo, umepoteza mbingu, umepoteza kila kitu.
if we want to know the importance of church today, when you lose the fellowship in the church today, you lose heaven. You lose everything.
Ndio maana ulipookoka uliletwa ndani ya kanisa,
That's why when you get saved, you are bringing in the church.
uliletwa katika ushirika na Mungu, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo.
You are bringing in the fellowship of God. Because the church is the flesh of Christ.
Sasa kama kanisa ni mwili wa Kristo, maana yake kanisa ni lango la kwenda kwa Kristo.
So if the church is the flesh of Christ, it means that the church is the gate to enter in Christ.
Hauwezi kumwona Yesu mpaka upitie kwa njia ya kanisa,
You cannot see Jesus till you pass through in the church.
kwa maana kanisa ndio mwili wake Kristo,
Because the church is his flesh.
na ndani ya kanisa unajifunza ushirika, unakuwa katika ushirika.
And in the church, you learn fellowship. You grown up in fellowship.
Ndio maana kanisa likikukataa na mbinguni umekataliwa.
That's why when the church accepts you, even in heaven, you being when the church accepts you, even in heaven, you being accepted.
Kanisa likikubali na mbinguni umekaribishwa, kwa sababu kanisa ni nyumba ya Kristo au ni nyumba ya Mungu.
Because the church is the house of Christ. And it is the house of God.
Kwenye Yohana sura ya 14 anasema
In the book of John chapter 14, he said,
nitakuja niwaalike muingie kwangu, mje kwangu.
I will come to welcome you to enter in me.
Ukiangalia Wakorintho wa pili sura ya 6,
When you see in the book of Corinthians,
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari ule wa 18, maneno yale yale yanatamkwa.
2 Corinthians, the same words being spoken there.
Angalia kuanzia mstari wa 14, mtu mmoja tusome.
Corinthians, someone can read for us the book of Corinthians.
Ehe, twende.
Na kati yao nitatembea,
Na kati yao nitatembea
And among them I will walk,
nami nitakuwa Mungu wao,
nami nitakuwa Mungu wao, yaani Mungu wa kanisa.
and I will be their God,
Kwa namna nyingine anaitwa Mungu wa kanisa.
the God of church in other way.
Aha.
nao watakuwa watu wangu.
Nao hao watakuwa watu wangu.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Kwa hiyo sasa tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana majeshi.
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi.
Alikuwa anawakaribisha wapi?
Where he was welcome.
Haleluya! Anawakaribisha wapi? Mbinguni?
In heaven?
Eh? Eh? Mbinguni?
In heaven?
No, kanisani,
Hapana. In church.
katika nyumba ya Mungu ambaye ni lango la mbingu.
In the house of God, which is the gate of heaven.
Uelewe kwamba kanisa ni lango la mbingu.
You have to understand the church is the gate of heaven.
Kwenye Mwanzo sura 28 mstari ule wa 10 kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo anaona ndoto.
Jacob saw a dream.
Pale alipoona ndoto akaona ngazi ikipanda mpaka mbinguni.
When he saw the dreams, he saw the steps from there to heaven.
Baada ya maneno aliyoyasema akasema, hapa ni lango la mbingu.
And he said that here is the gates of heaven.
Alikuwa anatoa unabii juu ya kanisa,
He was prophesying on the church.
kwa maana kanisa ni lango la mbingu.
Because the church is the gate of heaven.
Ambayo somebody, kanisa ni lango la mbingu.
The church is the gate of heaven.
Kwa njia ya kanisa malaika wanawezeshwa kufanya kazi duniani.
Through church, angels are allowed to work in the world.
Maana malaika akitaka kushuka, malaika akitaka kushuka lazima atumie lango la mbingu,
When angel wants to come, might use the gates of heaven.
na shetani akitaka kutokea, akitaka na sijui niteje, kama akitaka kuja duniani au akitaka kufanya kazi duniani
And when devil wants to operate in the world, use the gates of darkness,
anatumia lango la kuzimu, ambalo ndio Yesu alisema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa.
which Jesus said the doors of darkness will not conquer the church.
Na malaika wanapotaka kufanya kazi wanatumia lango la kanisa.
And when the angels want to operate, use the gates of the church.
Kwa hiyo malaika wanatutegemea sisi pia
So angels are depending from us also.
ili waweze kushuka na kufanya kazi,
For them to come, then to get operating.
lazima watumie lango, na
They might use gates.
So let me speak a little bit things.
Kuna mambo muhimu ya kuyafahamu ukiwa ndani ya ushirika wa Mungu.
There are so important things to understand when you are in fellowship.
Cha kwanza nimesema ushirika lazima udumishwe.
The first thing I have said, fellowship.
Mambo mengine yanafuata. Haleluya.
Fellowship starts first and other things follow.
Kufunguliwa,
Being delivered,
kuondolewa laana,
being removed by in curses,
kutolewa mapepo.
being unlocked with demons.
Haya yote yanafanyika kwa ajili ya kanisa.
All of these are being done for the church.
Maana yake pasipo kanisa hakuna kazi, hakuna sababu ya kutoa pepo.
Which means without church, there is no any important of removing the demons.
Pepo anatolewa kwa sababu ya kanisa.
We remove demons because of church.
Listen to this.
Sikiliza hapo.
Pepo anatolewa kwa sababu ya kanisa.
We remove demons because of church.
Maana yake kanisa ni nyumba ya Mungu.
Because the church is the house of God.
Na wewe unapotolewa mapepo, maana yake wewe unafanyika kuwa nyumba ya Mungu.
And when you are delivered from demons, it means that you become the house of God.
Kama huna mpango wa kufanyika nyumba ya Mungu, usilitoe hata hilo pepo lililoko ndani yako.
If you don't have the plan to become a house of God, don't remove that demon in you.
Kwa sababu ukijaribu kulitoa hali yako itakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
Because if you remove that demons in you, your situation will even worse.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na listen.
Sikiliza, ukijaribu kulitoa pepo wakati huna mpango wa kuokoka, hali yako itakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
When you try to remove the demons while you are not planned to get saved.
The reason why,
Sababu ni kwamba
ukiangalia kwenye Mathayo sura ile ya 14,
when you look in the book of Matthew,
soma kuanzia mstari wa 43. Pepo mchafu amtokapo mtu.
the bad demons, when he gets out in someone,
Naomba nisomewe uone, kuna kitu nataka kukuambia ujifunze.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Alafu
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
nitarudi nyumbani kwangu, si ndio?
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Hata akija, yaani ule pepo anaenda kuzurura alafu anarudi, akikuta nyumba imefagiwa alafu haiko tupu, si ndio? Tupu maana yake haina Yesu ndani. Tupu maana yake haina Mungu. Elewa, anapozungumzia neno tupu anarifaa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, dunia ilikuwa utupu na ukiwa.
the earth was vain.
Maana yake dunia ilipokuwa utupu na ukiwa, maana yake dunia ilikuwa haina Mungu.
Mean that the earth, it was not God.
Ukienda kwenye Waefeso sura ya pili ndipo anakudhihirishia kwamba hapo mwanzo sisi nasi tulikuwa mbali na Mungu, tulikuwa si watu wa maagano, tulikuwa hatuna Mungu duniani.
We were far away from God there in the beginning.
Kwa hiyo anaposema aikuta iko tupu, haina mtu, maana yake anarifaa kwenye Mwanzo
It means that it's referring to the book of Genesis there.
kwamba mwanzo dunia ilipokuwa haina Mungu.
In the beginning, the earth, it wasn't have a God.
Sasa kumbe wewe na wewe unaweza ukakemea pepo likatoka ndani, lakini ukabaki mtupu.
So even you can cast the demons and then you remain vain.
Unajua mtupu, nielezee mtupu, si ndio? Kuna mtu hapa alishawahi kwenda kwa waganga.
There's someone who have
Kuna mtu hapa alishaenda kwa waganga akazindikwa, alafu zindiko lako likaja likafa. Unajua unakuwa mtupu kwa sababu yale mapepo yaliyokuwa na kulinda yanaondoka. Sio mtu ananielewa. Wewe kama nyumba hauwezi kubaki bila mlinzi. Come on. Can somebody understand what I'm saying?
you cannot remain without a security.
Wewe ni nyumba.
You are the house.
Isipokuwa na mtu tunaita bovu au tunaita au kuna maneno gani tunaita?
When it has no someone, it means that it is vain.
Tunaita mahame, si ndio? Ikiwa haina mtu ni hame hiyo.
Ili aendelee Unajua nyumba naye ikikosa mtu haina hata wa kufukiza fukiza moto, si ndio?
The devil is his protection or his security.
Lakini kukishakuwa na mtu hata kamoshimoshi kanafukafuka kanafukuza hata vicheche, si ndio? Sasa sikiliza, haleluya.
Listen there.
Mjinga sio yule anayefunga ilizi, mjinga ni yule anayefukuza shetani alafu hana Yesu, alafu akakuletea ni mahame.
An ignorance
Huyo ndio mjinga zaidi kuliko hata yule mwenye shetani.
is the one who casts the devil while
Come on! I want to talk to somebody. I want to talk to somebody.
Zungumza na mtu.
I want to talk to somebody. I want to talk to somebody.
Nazungumza na mtu. Nazungumza na mtu.
Pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali akazunguka, akirudi akaikuta nyumba ile ni tupu, imefagiliwa, hakuna mtu ndani. Alafu anakwenda kuchukua wengine saba, akiwaleta wale saba, anahamia kwenye ile nyumba. Akishaingia kwenye ile nyumba, hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
The situation of that one became very worse than the early one.
Listen. Usijifunze kumfukuza shetani ndani ya maisha yako kama huna maamuzi ya kuwa na Yesu.
Don't learn to chase devil in your life if you don't have a plan to be with Jesus.
Usijifunze kabisa uzuzure. Ni afadhali urudi duniani,
It's better you get back.
usije ukafanya hivyo vitu ukiwa huku kanisani. Yaani kwamba uko kanisani umemfukuza shetani, alafu umemfukuza Yesu, alafu huna cha shetani wala huna cha Yesu.
Don't do those things while you are in the church. You have chased devils and you have chased Jesus, and you don't have anything there concerning Jesus.
Wewe utakufa haraka. Oho, nisikilize.
Listen.
Utakufa haraka kabla ya siku zako.
You will die earlier before your days.
Ukienda kwenye Luka sura 11 mstari ule wa 21, anasema mtu mwenye nguvu alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama, lakini ajapo mtu mwenye nguvu kuliko yeye, anamtia mateka na kumnyang'anya.
In the book of Luke chapter 11, verse the strongest one when he protects his house. But when someone who is very strong than him,
Ya familia yenu kulikuwa kuna mizimu, mlikuwa mnaabudu miungu mingine, mlikuwa mna, si ndio?
in your family, there are so many gods.
Listen to this brother and sister, kama hauna mpango wa kufanya vita iliyoko kwenye familia yenu ili uiangushe ile miungu na zile madhabahu zilizoko nyumbani kwako, usije ukathubutu.
Sikiliza hapo ndugu yangu. If you don't have a plan to conquer,
Usije ukathubutu.
don't do that.
Kama ni wewe ni Mchaga, ulikuwa unapeleka maziwa, endelea kuyapeleka kama huna mpango wa Yesu.
You are bringing us milk. If you are a Chaga tribe, you are bringing milk.
Ukicheza na ile mizimu itakuchapa vibaya sana.
If you will joke with those
Those are spirit.
ascents,
Nakwambia itakupiga utafika.
it will beat you.
Naeleweka mimi?
I don't know whether I'm being understand here.
Yaani anakuona kutoka mbali, anaona huyu mjinga, huyu mjinga ameamua.
It is seeing you from far away.
Anasema hatupi ndafu.
This is
Anasema hatupi maziwa, anasema hatupi hiki.
they say that it's not going to give us milk. It's not going to give us food.
Sikiliza sasa. Yanaingia, yanaenda kuleta wengine saba.
They will enter the other seven.
Yanakuja kuanza kukushughulikia. Hali yako inakuwa mbaya sana kuliko ile ya kwanza.
Your situation will become very worse.
Sikiliza nikwambie, hapa yuko Yesu.
Listen, Make sure that
kwa sababu hapo ndipo utakapomshinda.
your fellowship with Jesus is very strong.
Unajua, ndio maana watu wengi wanakemea mapepo na hali zao ni mbaya.
That's why some people cast demons while their situation are very worse.
Ukienda kwenye Kutoka sura ya 19, kuna mtu aliyejaribu kukemea mapepo, lakini maovu na Yesu ndani, wanaitwa wana wa Sikawa.
In the book of Exodus, there's someone who tried to cast demons, but have Jesus in him.
Matendo ya Mitume sura ya 19, si mstari gani?
In the book of Acts, chapter 19,
Utaona walijaribu kukemea mapepo, lakini angalia hali yao ilikuja kuwa mbaya sana.
you will see how they tried to cast demons, but their situation became very worse.
Sababu ni kwamba, hivi sio, unanielewa? Kuna watu wameingia kwenye utumishi, sawa, lakini hawakuwa na mahusiano mazuri na Yesu.
There are people who have entered in but they were not fellowship with Jesus.
Walijaribu kupambana na mapepo, lakini yameharibu maisha yao vibaya.
They tried to fight with demons, but those demons have.
Soma Matendo ya Mitume
Someone can read in the book of Acts.
kwingine.
He or she is in.
Umuulize, wewe bwana ni mshiriki utakuwa a. Sio kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if there's someone out there who understands it.
Usijaribu kupambana na shetani katika mazingira hayo, atakuharibu.
Don't try to fight with
Listen to this church.
devil in that situation.
Tunapozungumza ulinzi wa Mungu, ngoja niweke kabisa muhuri ili muelewe.
When you are talking about the skills of Jesus,
Unapozungumza ulinzi wa Mungu unamaanisha nini?
when you are speaking about the skills of God,
Wewe hautakiwi kulindwa na malaika yoyote. Umepewa malaika wako wa kukulinda.
you have given your angels to protect you.
Oho, na hao malaika wako wa kukulinda, haleluya, nikupe siri moja, ni kwamba wewe haulindwi kwa maombi,
And those angels protect you. Let me give you one secret. It means that you are not being protected by prayers.
unalindwa kwa neno.
You are being protected by word of God.
Unajua, mara nyingi watu wanapokimbilia huku na kule wanafikiri wanaenda kuombewa.
So many times
Yule ni malaika mwingine, hajapewa kukulinda wewe, hajapewa kuyalinda maisha yako.
that another angel has not given an authority to protect your life.
Atakulindaje?
How can he protect you?
Ukisoma kwenye Yohana sura ya 17, Yesu anasema wale ulionipa
When you read the book of John, Jesus said, those whom you gave,
naliwalinda kwa jina lako.
I protected by you.
Wale ulionipa naliwalinda kwa jina lako.
Those whom you gave, I protected by your name.
Sikiliza nikwambie,
Listen there.
narudia kukwambia hivi, wewe si uko hapa kanisani, umeshanielewa.
I repeat again to tell you. You are here in the church.
Chochote kibaya kikikutokea, chochote kibaya kikikutokea, haleluya, breki ya kwanza niulize,
You have already understood. Anything bad when it comes to you, the first break, ask me.
mimi ni kondoo wako, nimepewa, umepewa, mimi nimepewa, wewe unilinde. Why this? Umeshanielewa? Kama una mchezo wa kuchepuka nitakwambia.
If you have
Tatizo litakuwa somewhere kwamba mahali ambapo ulinzi wangu haufiki kwako,
the problem will be somewhere where my protection is not reached you.
kwa sababu ndani ya maisha yako utakuwa na wanaume wengi.
Because in your life you will have so many husbands.
Kwa hiyo utakuwa ni mchepukaji, na
So you will be someone who will be going out in marriage.
mchepuko hautakulinda.
And get out into your marriage, it will not protect you.
Mchepuko utakupa soda, lakini hautakulinda. Sio kuna mtu ananielewa?
I don't know whether there's someone.
Mchepuko hautakulinda. Hata yule anayechepuka usiku anakuwa na mchepuko wake, sana anakuwa nyumbani kwake. Mchepuko utamlindaje? Eh? Wewe unaweza kupita kwa mchepuko njiani ukisema huyu mwamba ndo ananilinda mimi.
A concubine will not protect you.
Mchepuko utakulinda. Wewe sikiliza, kila mshirika amepewa mchungaji wa kumlinda.
Listen. Every church member has given his or her pastor.
Maana yule mchungaji naye anawajibika na maisha ya yule mshirika. Sio, umenielewa?
I don't know whether
Yaani haina sio lazima nije nikuwekee mikono hivi ndio nakulinda sasa. Wewe ukikaa ndani ya neno, lile neno ambalo nimepewa na yeye, tayari unakuwa katika ulinzi wa Mungu.
when you dwell in the word, that word you are given by Jesus, you are the Jesus.
Nikitamka neno tu, hakuna mtu atakushambulia, hakuna ibilisi atakayekushambulia, hakuna
When
Jishambulie mwenyewe.
Maybe if you will attack yourself.
Ufalme wa Mungu ni siri.
The kingdom of God is You have to,
Na lazima uzikamate zile siri. Na ukizikamata zile siri unaziishi.
And when you keep that secret,
Ndio maana unakuta sasa watu wanatembea huko na kule,
As you find the people are walking from here to
lakini sasa tayari bado wanapigika na mapepo.
But they are being beaten by devils.
Maisha yao hayana mlinzi, hayajakabidhiwa kwa mlinzi.
Their life, they don't have a They have not yet been put in security.
Mpaka ukabidhi maisha yako kwa mlinzi.
Till you give your life
Ukikabidhi maisha yako kwa mlinzi unakuwa salama,
to security officer.
kwa maana yuko mtu aliyepewa kazi ya kulinda.
Because there's someone who given that
Ukisoma kwenye Hagai sura ya Hagai anasema nitasimama katika mnara wangu ili nitazame kila kitakachotokea.
in the book of Haggai, Haggai says, "I will stand to see whatever
Maana yake kuna mtu lazima asimame kwenye mnara wake.
Someone
Na anaposimama kwenye ule mnara anayalinda maisha yako, Kwa maana Mungu hawezi shuka mwenyewe alinde bila kumpa mtu dhamana.
will protect your life. God cannot come himself,
Anampa mtu wake dhamana kwamba hawa watu nimekupa uwalinde kwa kuwafundisha kweli, uombe kwa ajili yao, hapo ndio watakuwa salama na adui hatawagusa.
but he and teaching. Pray for them. Is where they will And the enemy will
Angalia Musa pale mlimani, Kutoka sura
Then the mount from the book of Exodus.
Musa anaomba, anainua mikono yake, anapoinua mikono yake Israeli wanaendelea kushinda, kwa maana Musa alipewa kazi ya kulinda Israeli.
And Israelites Because Moses was given the authority to protect Israel.
Shida yetu sisi leo tumepewa ulinzi kwa wachepukaji wengi.
The problem We have give protection to so many congregations.
Unatoka kule umeshaikata dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
You speak
Ukienda ukipatwa madhara, let me tell you,
When you go and then you come with
no, nakataa kabisa. Hauwezi kutoka nyumbani kwako kaka, ukutana na bodaboda apite na wewe.
You cannot get out to your home You get
Watoto wanakutegemea. Sasa unakwenda kule, unakwenda unakatwa miguu yote nzima.
You find yourself your legs are so cut.
Ati Ni mapenzi ya Mungu tu. Wewe huna mlinzi.
You don't have security.
Ah, watu wanielewe.
People, they don't have.
Huna mlinzi.
You don't have
Hata kama unafanya biashara, unahitaji mlinzi atakayesafiri na wewe.
Even when you do, You need a security
Kwa jinsi inavyoona, atakaye monitor kazi yako. Yule ndiye atapigana na miungu. Kwa maana kuna miungu mingine utakutana nayo itakuwekea pressure.
Because there are so other gods.
Itakwambia hapa hautavuka.
It will tell you you are not to pass here.
Lakini Mikaeli, maana yake Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli,
But Michael, the Bible said in the book of
Danieli alipokuwa anaomba maombi ya
when Daniel was praying,
Biblia inasema malaika alipokuja akamwambia, siku ulipokuwa unaomba
the Bible says, when the angel came while you were praying, I've sent
nilitumwa kwa ajili yako nikuletee ujumbe, lakini usingefika pale juu, kulikuwa kuna vita, ikabidi atumwe malaika Mikaeli kuja kupigana, ili sasa nitumwe kuja kukuletea ujumbe. Kuna vitu vingine hautafanikiwa mpaka malaika Mikaeli amesimama.
Angel came in.
Na huyo Mikaeli kazi yake ni kumonita shughuli zako, kazi yake ni kukufuatilia kila unakokwenda, kazi yake ni kupigana na kila vita inayoinuka.
Fight
Hata sasa hivi unaona, hapa sasa hivi ninavyoongea, hapa sasa hivi ninavyoongea, nakwambia ukweli, hapa sasa hivi ninavyoongea, kwenye ulimwengu wa roho ni moto.
It is
Kuna wengine hapa mapepo yamechuchumaa kule na
There are other here. Demons are there waiting them.
Kwa sababu hayawezi kustahimili hapa.
Because cannot stay here.
Liko mahali linakusubiri.
It is there waiting you.
Sio kama mmenielewa?
I don't know whether you have understood.
Na haya mapepo yameshakaandaa na kadelila
And some demons have already prepared
katakuja kukusemesha kwa sauti nzuri.
It will talk to you.
Kuishi.
While I'm speaking, there are people who are being healed with illness of life.
The reason why tayari umeshakaa kwenye ulinzi
Sababu ni nini? You are already in security.
na umekaa kwenye ulinzi wa mtu aliyepakwa mafuta kwa ajili
And you are in security with someone who is anointed.
Tembea, sikiliza, haleluya.
Walk.
Bwana asifiwe. Unajua mimi nishagongwa na gari. Gari nilipita nikiwa mdogo, lakini niko mzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mzee ni baba yangu mzazi. Sasa huyu mzee ana
That elder is my father.
Ana stori zote. Anaelewa hata hiyo story ya kugongwa na gari.
And he have all information.
Nishagongwa na gari nikatoka. Sawa, nishakunywa sumu ya kahawa nikatoka.
I was about have already drunk.
Sawa. Nikikuhesabia ajali nyingi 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 sana. Nyingi sana. Nyingi sana. Kwenye magari kuanguka kibao.
So many accidents which have already passed.
Yaani mimi nikikuelezea,
When I will describe for you, listen.
sikiliza. Sikiliza. Mungu alinilinda kwa sababu ya maono aliyoweka.
I protect because of the purpose put in me.
Ndio maana mimi eti mchawi anakuja kukanyaga bati hapa.
That's why a witchcraft come here to
Hata akanyaga hata akojoe hapa.
even when you look out him,
Kwanza akifanya mchezo nitafunga hizo sehemu zake za siri.
I will lock his secret parts.
Sikiliza.
If we will joke with me, I will lock his secret parts.
Yaani nakwambia hata ulimwengu wa roho unanijua
I tell you, even spiritual level, I've been known there.
Sikiliza. Sikiliza kitu cha siri. Sikiliza kitu cha siri. Niliwahi kwenda kwenye mkutano. Haleluya.
I went on.
Niliwahi kwenda kwenye mkutano Manyatta. Unajua Manyatta?
Do you know Manyatta where it is located?
Unajua Manyatta?
You know Manyatta?
Alitokea mtu mmoja katikati ya mkutano.
Yeah.
Katikati ya mkutano.
Someone came.
Akataka kusimamisha kazi ya mkutano pale. Nikasema sikiliza, watu mwacheni. Huyu sana anakuja, mwacheni.
Listen, it's coming.
Anapambana ndio.
Listen.
Nikasema sikiliza.
It's fighting, listen.
Sasa hivi hapo alipo naachilia tumbo la kuharisha.
Now here,
Akiwa amesimama hivi nikapiga
I'm going to
alikimbia.
put in a stomach.
Alikimbia kwenda kuharisha. Alikimbia. Yeah.
Shout unto the Lord.
Ananiambia mchawi hata anakuja kukojoa, mwacha kukojoa.
A witchcraft come to there.
Anakuja kujisaidia. Chota hicho kinyesi niletee.
Is
Nitampiga mapele, yani atakuwa unamjuaga nyani alivyokuwa mwekundu matako. Yaani anakuja kujisaidia, anajisaidia. Chota na huo mkojo niletee. Atakuja